Mkuu wa Mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela ameliagiza jeshi la polisi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa huo kuwatafuta popote walipo ndani ya Tanzania maafisa ardhi waliotoa hati miliki 14 za viwanja vilivyo kwenye eneo la mpaka wa Tanzania na Zambia. Ikiwa ni siku chache tangu Umoja TV ilipoti taarifa ya mkuu huyo wa mkoa wa Songwe kutoa siku 21 kwa wananchi wote waliojenga katika eneo la wazi la mpaka wa Tanzania na Zambia, ambapo wananchi wa mji wa Tunduma wameridhia kubomoa nyumba zao zilizokuwa zimejengwa mpakani, huku wakimwomba maafisa ardhi waliokuwa wakiwapa hati miliki washughulikiwe.
Mipaka yote Tanzania haitakiwi mipaka isogeleane, inatakiwa ikuwe mita ya kutosha kutoka upande mwingine kwenda upande mwingine. Sheria ifuate mkondo wake.
Utawala wa Nyerere, wa Mwinyi, wa Mkapa, wa Kikwete, akaja huyu ndugu yetu. Sasa kila mtu anapuuzia puuzia kidogo, labda huyu labda anaweza akafanya ukweli labda.
Brigedia Jenerali Mwangela amesema kuwa kwa kitendo alichokifanya maafisa hao kuwapa hati miliki wananchi ardhi iliyokuwa imeachwa wazi kwa ajili ya mpaka hawawezi kuachwa salama, ambapo ameliagiza jeshi la polisi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Songwe kuwatafuta watumishi hao wa serikali popote walipo ndani ya Tanzania.
Wale ambao walihusika kwa namna moja au nyingine kutoa hati, watumishi wa serikali popote walipo katika Tanzania waliotoa hati, kuna hati ziko pale 13, 14. Ninawaagiza polisi na TAKUKURU hao watu watafutwe popote walipo, waletwe.
Aidha, Mwangela amewasisitiza wananchi wa mji wa Tunduma kuendelea kuyahama makazi hayo yaliyokuwa yamejengwa katika maeneo ya mpaka kabla ya siku 21, ambapo mkuu wa mkoa ametoa muda huo kufuatia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli kuagiza mpaka uachwe wazi.
Lakini mpakani chonde chonde, mpakani chonde chonde, zile mita 50 chonde chonde.
Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Gorin.